Now the thing is, leo kwenye Kaa Kijanja, sawa, kuna vitu inabidi tufahamu, especially kwa vijana as we grow up.
Mhm. Yeah.
Na unafahamu growth iko ya aina nyingi, si ndio?
Mhm.
So hiki nachoenda kuzungumza leo inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine katika yes, katika growth yako na namna ambavyo unatizama maisha.
Mitazamo. Yeah.
Kuna wengine ambao wanatizama maisha in a very different way, ya kwamba fulani kafanyaje, fulani anafanyaje, fulani imekuwaje, fulani imekuwa vipi.
Mhm. Yaani watu wanajilinganisha.
Yes, you want your life iwe kama ya mtu mwingine, wakati in reality kila mtu ana maisha yake na
Mhm.
Yeah.
kila mtu anatembea katika njia yake.
Yeah. Kila mtu ana ndoto zake.
Umeelewa? Kila mtu ana ndoto zake.
Mm.
Some might be similar, but trust me, katika process, yani mimi na wewe tunaweza tukawa wote ni watangazaji, lakini wewe una njia zako ambazo ulifika hapo na mimi nina njia zangu.
Mm. Yeah. Mhm.
Same applies to everybody,
Na kila kitu kina time yake.
na kila kitu kina time yake.
Yeah.
So moja kati ya journalist ameandika kwenye mitandao ya kijamii X, na aliandika kwamba in air quotes, "Look at your age mates."
Mhm.
Kuna neno huaga tunasikia sana, mtizama watu ambao mko nao rika, angalia watu ambao mko umri sawa sasa hivi washaoa, wewe unasubiri nini?
Mm. Waishajipata, wana kazi.
Mwingine ana kazi, wengine atakwambia angalia watu wamefanikiwa na vitu kama hivyo. Unaona, sasa hii neno la angalia, angalia watu wenye umri wako, angalia watu wa saizi yako, angalia watu wa umri wako, angalia vijana wenzako, inakuwaga inatengeneza presha kubwa sana katika maisha ya watu bila kujua, kwa sababu kila mtu ana maisha yake.
Inakutia pressure. Too much pressure on that. Mhm.
Yuko ambaye alipangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na watoto akiwa na miaka 22.
Mm.
Mm.
Wewe kupangiwa, lakini you wanna force it. Mwisho wa siku inakupelekea wewe unatoka nje ya mipango yako.
Mhm.
Yule ambaye amepatiwa watoto akiwa na miaka 22 pengine tayari ana njia yake ambayo Mwenyezi Mungu alimtengenezea kwa ajili ya kuraise wale watoto,
Au wewe bado una mm. Au unakuta wewe muda huo labda uko katika masomo, ye mwenzako kule hakuendelea tena na masomo, akaendelea na familia.
na yeye pengine kajaliwa akapata labda ndoa mapema na watoto mapema.
Yeah. Yeah.
It's not same as you, huwezi ukalinganisha na wewe.
Hauwezi ukalinganisha.
Au wengine, hii ndo mara nyingi huwaga tunasikia, angalia watu wa umri wako washaoa, washaolewa, unasubiri nini? Bro,
Kwamba kama vile wewe unachelewa.
ndoa, that's a lifetime thing. I hope you know.
Mhm.
Na unaambiwa kosea vyote ila usikose kuoa au kuolewa.
Mhm. It's a commitment. Usikosee kuoa au kuolewa.
Exactly. Or kuna wengine kuhusiana na kazi na mafanikio, angalia fulani, angalia umri wako, naye ana miaka kama ya kwako, lakini sasa hivi ana gari, sasa
Mhm. Mhm.
Mm.
hivi ana maisha, ana biashara, labda anajulikana au ni mtu wa hivi, mtu wa vile, na wewe bado. Wengine inawapelekea kukimbizana kuingia katika biashara haramu, kuingia labda katika uhalifu, katika yani kutoka kwenye uhalisia, you want to force maisha ya fulani yawe ya kwako, wakati haiko hivyo.
Mhm. Kutoka kwenye uhalisia wao. Mhm. Kukimbizana.
Yani kila mtu ana maisha yake duniani.